Basi kumbuka tu hii ni Ertugrul na inakujia muda na saa kama hizi hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Karibu sana niweze kukujuza yaliyojiri siku ya leo katika tamthilia yako ipendayo ya Ertugrul Dirilis. Kumbuka tu hii ni kutoka nchini Uturuki, lakini kupitia lugha ya Kiswahili inakupigia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, karibu subscribe. Basi leo katika tamthilia ya Ertugrul, Ertugrul akiwa ameshaingia katika kasri la bwana anayejulikana kama Dragos. Ertugrul wakati anaendelea kula lomoni na kijana wa Dragos, lakini Ertugrul akiwa anamjua kama yeye ndio Dragos, lakini ikiwa Dragos amejificha nyuma ya chumbani na Ertugrul pamoja na Dragos feki wako sebuleni wanaendelea kufanya makubaliano ya biashara pamoja na mipango ya makabila yao mawili. Lakini Ertugrul anafanya mapatano naye akiwa anajua huyu ni Dragos feki, lakini akimchukulia kama Dragos original. Wakati Ertugrul na Dragos wanaendelea kula lomoni ya makubaliano ya kibiashara pamoja na ukusanyaji wa kodi na mipango pia ya kimaendeleo na ushirikiano wa ukabila. Upande wa pili kijana ambaye alikuwa anajulikana kama Beybolat ambaye alijulikana kama alinyongwa hadi kufa na Ertugrul Bey. Kumbe ule ulikuwa ni mchezo kuwa Beybolat wacheze mchezo na Ertugrul ajifanye kuwa amenyongwa, ameuawa na Ertugrul ili aweze akaenda akavae mavazi ya askari wa Dragos akiwa anashirikiana pia na maaskari wengine kama kina Turgut hapo ili kuweza kumwokoa dada wa Beybolat ambaye anajulikana kama Abigail Hatun. Kwa hiyo wakati Ertugrul anapiga lomoni na kijana wa Dragos, upande wa pili Beybolat pamoja na Turgut hapo wanafanya harakati za kumwokoa Abigail Hatun. Lakini pia bila kusahau Beybolat pamoja na Turgut hapo wamevaa mavazi ya askari wa Dragos, kwa hiyo wanaonekana kama ni askari pia wa Dragos. Lakini pia tunaona pia wanafanikiwa kumtoa Abigail Hatun na kuweza kutoka salama katika lile kasri, lakini wakiwa wameua maaskari wengi sana wa Dragos, wakiwa wameuawa askari wengi wengi kupindukia. Lakini pia tukio la tatu ambalo ni la mwisho kabisa tunamuona Turgut hapo pamoja na Bamsi wanamkamata msaliti wa kabila la Wakai na ambaye alikuwa anatoa siri kwa Dragos. Lakini ule msaliti anachokisema ni kwamba yeye aliweza kuyafanya hayo kutokana na Dragos aliiteka familia yake pamoja na mtoto wake, na akaambiwa usipotupa taarifa muhimu za Ertugrul Bey lazima tutawaua mkeo pamoja na mtoto wako. Kwa hiyo ikambidi kutoa taarifa, na baada ya yule askari kushikwa amevuliwa madaraka yote pamoja na vyeo vyote na ameweza kufungwa gerezani mpaka pale familia yake itakapopatikana, na baada ya kupatikana yeye pamoja na familia yake watafukuzwa katika kabila la Wakai na kupelekwa mbali huko uhamishoni. Vipi Dragos tunaona anazidi okete na Ertugrul, na Ertugrul anapambana huku na kule kumkamata. Vipi Ertugrul atafanikiwa? Lakini pia Dragos anakuja na mbinu gani? Tunamuona Beybolat anamlazimisha dada yake kwenda kuolewa na mtu mwingine, lakini pia dada wa Beybolat ambaye anajulikana kama Abigail Hatun anaonekana kama kumpenda au kuvutiwa na Ertugrul. Itakuwa kuwaje? Yote yatakayojiri kwenye episodi ijayo ni hapa hapa kwenye chaneli yako, muda na saa kama hizi yatakuwa yanakujia kupitia Kiswahili TV. Karibu subscribe, like video zetu, pia usisahau kutoa maoni yako. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.